Shwari kabisa.
Ya, nipo shwari, nime enjoy football. Unajua sometimes tunakuja viwanjani sio tu kumuombea mpinzani mabaya. Unatakiwa sometimes unamuombea mpinzani aende mbele kwa sababu akakutana na changamoto kubwa. Kama taifa tulianza timu 4, this time tumebaki timu 2. Simba ameweza qualify kuja kwenye group stage ya shirikisho. Yanga jana umetuona jana tumeenda Champions League. Kama taifa ndio tunasema mpira umekuwa. Mimi am happy kwa sababu nilikuja kwa mambo mawili. Simba aende group stage na Mabululu afunge. Vyote vimefanyika. Alianza kufunga goli zuri tu mshambuliaji wangu. Yaani mimi ukimtoa Mayele kwa Afrika na imani yeye ndo namba 2 anafuata. Na natoka uwanjani nimeenjoy, tofauti na watu wengine. Mtu anaweza kuambia yeye ni Yanga na anaombea tu Simba mabaya. Kuna nyakati nafika mpinzani nayo namuombea tu vizuri, huko mbele litokee jambo jingine.
Kuna namna pengine labda unaona kuna mabadiliko ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ukiangalia na mechi zao zilizopita.
Ya, mabadiliko yapo. Najua timu ya mpira wa miguu inavyozidi kukaa kambini ndio inapata momentum ya hali ya juu. Simba ilivyoanza ni tofauti na Simba ambavyo inacheza sasa hivi. Hata Simba ya msimu jana ni tofauti na Simba ya msimu huu. Msimu jana mpira ulikuwa ukifika kwa Kanuti ya ujuu unaenda wapi? Lakini mpira sasa hizi ukifika kwa Debora Fernandes Mavambo unaona transitional passes za kwenda kulitafuta goli. Kwa hiyo kwangu mimi Simba imeimprove, lakini je, itaweza kuimprove kama quality ya Yanga? Kwa sababu ni Yanga ambayo imeenda kwa aggregate ya goli 7 group stage klabu bingwa. Hii ni aggregate ya 3-1 Confederation. Kwa hiyo je, Simba watatoa ule upinzani kule kundi? Hilo swali la baki kwa Fadlu, lakini sisi kama Yanga tuna yetu katika group stage itaenda sehemu na tutaenda robo kama msimu jana na pengine nusu. Kwa Simba nadhani kama watapangiwa wapinzani ambao ni wepesi wanaweza kwa qualify kwenda katika hatua ya robo finali. Kwangu mimi am happy kwa sababu timu mbili tayari kutoka Tanzania zimeshaweza kuqualify katika mashindano ya CAF.
Dimba la katikati pale ulimwona Yusuf Kagoma namna ambavyo amezima. Katika asilimia 100 unampa asilimia zake ngapi?
Anaweza nikampa 7 ya 10 kwa sababu wako ambao wamekamilika zaidi. Mtu kama Debora Fernandes Mavambo unasifiaje eneo la kiungo afu umsifii Debora? Unaanza na Kagoma. Nadhani swala lako la kuniuliza Kagoma ni kuchombeza na kinachoendelea kuhusu Yusuf Kagoma. Shehe, ile Yanga ya jana dakika zote 90 na magoli yote Khalid Aucho hakuwepo. Sasa wewe Yusuf Kagoma ambaye mnadhani sisi tunamgombea aje acheze kwenye timu yetu, angecheza wapi kama Aucho tu ambaye tunaamini ndio moyo wa Yanga na bado alikuwa hapati nafasi ya kucheza na bado Yanga inashinda. Kagoma ni mchezaji mzuri, lakini sisi Yanga tunafuatilia stahiki zetu, haki itendeke kwenye mpira wa Tanzania. Kwa kwangu mimi swala la Kagoma mchezaji mzuri, lakini hajazidi viungo waliokuwa ndani ya klabu ya Young Africans.
Pia labda tukisema Kibu Dennis Mkandaji amezaliwa upya tutakuwa tunakosea.
Kibu ndo kawaida yake, anafunga leo anaenda mechi 6 mpaka 7 hajafunga. Kwa hiyo swala la Kibu kufunga lisikushangaze. Amefunga goli sijui la kichawi chawi lile, sijui ni goli gani, lakini ndo lishakuwa goli. Ni mchezaji mzuri, ndio maana hata unaona tuliforce kumpa uraia acheze timu ya taifa ya Tanzania. Hata nyakati ambazo ameondoka nchini unaona kama Simba walikuwa wameshake. Alivyorudi kwenye kikosi umeona kaja kuongeza energy. Mimi Kibu ni mchezaji ambaye namkubali kwa sababu anaonyesha upambanaji. Hata nyakati Stars inateseka bila wa kwanza kumkumbuka inakuwaga ni Kibu Dennis. Ni mchezaji mzuri japokuwa anakosa mwendelezo. Ukiwa mchezaji wa mpira wa miguu ukikosa mwendelezo unakuwa tu mchezaji wa kawaida.
Shukrani sana.
Shukrani sana.